Katika makazi ya ubalozi wa Marekani nchini kuna wageni waalikwa wanaohudhuria dhifa maalum huku wakifuatilia matokeo ya uchaguzi. Tunaungana na mwanahabari Frank Otieno atuonjeshe hali ilivyo katika eneo hilo. Frank, uwanjani wako.
Asante sana Mashirima, nimekupata vizuri sana ukiwa hapo studio. Kama ulivyosema, ni kweli kwamba katika makazi ya balozi wa Marekani Robert ama Bob Godec hapa katika mtaa Muthaiga, samahani, kuna wageni waalikwa ambao hivi sasa nikizungumza ni kwamba wameanza kumiminika mmoja baada ya mwingine. Ni wageni wapatao 1500 ambao wamealikwa rasmi na balozi huyu ambaye yuko makini vile vile kama walivyo makini wale wakazi wa Kogelo ambao tumewatazama hapo kwamba uchaguzi huu ambao ni uchaguzi mkali sana kuwahi kutokea kuchagua kumtafuta rais wa 45 wa Marekani. Basi kumbuka kwamba kama unavyoona hapa pembeni ni kwamba tuko nao wagombea wenyewe Donald Trump na vile vile mama Hillary Clinton. Ni uchaguzi ambao unafuatiliwa kwa karibu sana na wadadisi wote wa kisiasa katika pembe zote za dunia. Kumbuka kwamba vile vile taifa la Kenya liko makini sana kujaribu kuangalia namna ambavyo demokrasia nchi hii inaendeshwa, kwa sababu sisi vile vile tutaenda katika uchaguzi mkuu mwakani. Hivyo basi Wakenya na wanasiasa wetu wanalo la kujifunza katika uchaguzi huu. Hivi nikizungumza ni kwamba wale waandalizi wa dhifa hii wameniambia kwamba walikuwa ni Wakenya ambao wako makini sana na wasomi mbalimbali kutoka sekta mbalimbali, kutoka matabaka mbalimbali watajumuika naye balozi huyu, na vile vile tuko na kituo maalum ambapo wanahabari watakuwa wanaenda ili kupata utafiti zaidi ama kujua kipi kinachojiri katika uchaguzi huu. Kumbuka sasa hivi ni kwamba labda ili kujua muda wa saa sasa hivi ni kama saa 5 hivi, mwendo wa saa 5 maeneo ya Marekani kule. Kwa hivyo ni asubuhi tu na uchaguzi unaendelea, wanapiga kura zao. Hivyo basi ikifika kesho asubuhi, basi wa Marekani watakuwa wamepata matokeo yao, na vile vile kumbuka kwamba papa hapa watu hawatalala usiku kucha, watakuwa hapa. Balozi Robert Godec yeye mwenyewe na wageni wake wako makini sana kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu ili wajue yanayojiri. Na kumbuka kwamba ni uchaguzi ama ni kampeni ambazo zilikuwa ngumu sana, hivyo basi tutegemee chochote. Huwezi ukasema kwamba Hillary Clinton atashinda, huwezi ukasema Trump atashinda. Chochote kitakachotokea, basi wote sote tuko hapa ili tujue ukweli wa mambo utakuwa vipi. Mashirima, kama una swali jingine labda.
Naam, asante sana Frank Otieno hapo kutoka ubalozi wa Marekani humu nchini.